Nimalize kabla sijaanza.
Haya, maliza.
Nimalize. Sawa, jamani, habari za mchana. Mimi naitwa Mujuni Siliveli. Wananijua kama Mpoki, wananiita hivyo. Ni kama balozi kutoka kampuni ya Asas. Uwepo wetu hapa kila mtu ameshasema, lakini kwa yale machache tu, pia ningependa kumshukuru mama yangu kwa kunizaa, maana nashukuru kwanza nimezaliwa Ocean Road. Baada ya kuzaliwa mimi ile hospitali ikawa haizalishi tena, wanatibu kansa. Kwa mimi ni mtu wa mwisho kabisa kuzaliwa karibu na Ikulu pale. Na kwa sasa nina followers milioni 2. Nawashukuru sana, bila nyinyi nisingepata watu, japo matusi ni mengi. Watu wanataka uishi kama wanavyotaka wao, afu wao wanaishi kama wanavyotaka wao. Mimi niishi kama wanavyotaka wao, afu mimi pia niishi kama wanavyotaka wao, na wao wanaishi kama wanavyotaka wao. Kwa hiyo haiwezekani kwenye maisha. Ni kama mende. Wadudu wengi wanakufa, lakini kifo cha mende ndo maarufu. Kampuni ya Asas inazalisha vitu vingi sana ikiwemo maziwa. Ndo kazi zetu, tutafanyaje? Kila kitu kifanye kazi yake, tairi izunguke, injini wake, au sio?
Kwanza nimshukuru MC wetu wa leo Alhaji Haji Manara kutoka Ilala Kariakoo, kijana aliyepata nafasi kuwa msemaji wa klabu kubwa, lakini vyeti havijatimia.
Kariakoo.
Lakini ndio mfumo wa nchi yetu. Utakula kutokana na unavyo utashi wako ndio chakula chako. Sio kisomo. Unaweza kuwa una kisomo lakini una mipango. Sasa huyu hana elimu lakini ana mipango, anajituma.
Kwa hiyo degree sio elimu.
Congratulations. Degree sio elimu. Congratulations sana. Sasa sisi tuliosoma ndio unakuta sasa anatuendesha hivi. Anatuendesha 442. Huyo ndio Haji. Lakini niwashukuru wenzangu, maana bila hawa wote tuliokuwepo hapa sisi ni baba mmoja. Tunapingana kwa sera, tunapendana tukiwa hivi pamoja. Ndio maana ya nyumba iliyo bora. Lazima mpishane kidogo. Hii haijaanza leo, ilishaenda Tanga, ilishaenda Lindi, ilishaenda mikoa baadhi kuzunguka. Lakini kilele kingine kimeangukia tena wapi? Iringa. Kwa nini imeangukia Iringa? Kwa nini imeangukia Iringa? Tanzania toka tumepata uhuru tuna ng'ombe wengi sana. Unajua watu hawajasoma soma. Nataka nieleze sasa kisayansi na nilipobarikiwa na Mungu wakati nasoma Makerere. Tanzania ina ng'ombe wengi sana, lakini haikuwa imefungua milango ya kuangalia afya za watu kupitia maziwa. Asas iligundua hilo na Asas imezaliwa mkoa wa Iringa. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia watu wengi tukiulizwa, au akiulizwa Maulidi Kitenge hapa, au akiulizwa JB hapa, au akiulizwa Anko Zumo hapa, unataka nini katika mwili wako? Atakwambia nataka dawa za kuongeza nguvu za kiume. Uongo bwana?
Ah.
Lakini dawa za kuongeza nguvu za kiume mojawapo ni maziwa ya kitrendi yale kwenye mwili. Maziwa yale ya kitrendi kwenye mwili.
Ya kitrend kwenye mwili.
Ya kitrendi kwenye mwili maziwa yale. Ya kitrendi yanagota pa, nguvu tayari zimetokea. Kwa hiyo moja ya vitu hii inaonyesha technology. Hii inaitwa one kibadach. Kwa hiyo moja ya vitu tunavyovifanya ni kuhakikisha maziwa ya Asas yanakwenda juu juu zaidi. Watoto sasa hivi, watoto wengi miaka ya nyuma, haiwezekani ukawa unanenepa mwili, kichwa, miguu, haiwezekani, inaonekana utotoni ukunywa maziwa JB. Sasa mfumo tunaoenda kuupeleka mfumo tunaoenda kuupeleka, tunahakikisha mtoto ananenepa toka kwenye ziwa la mama yake. Sijui ananenepa toka kwenye ziwa la mama yake. Akiingia shule ana akili za kutosha, kama atakuwa na uhakika wa kunywa maziwa ya Asas. Ukienda Rwanda pale wanagombania. Ukija Burundi usiseme. Lakini hii brand vile vile kwa taifa ni sifa kwetu. Inaandikwa Asas Made in Tanzania. Hakuna tena made in wapi? Made in Tanzania. Mbona hamjasoma mwitikii? Made in Tanzania. Mkoa anaotoka Iringa. Ukienda Ipogoro pale, ukienda Kihesa pale, ukienda Malangali pale, Iringa hiyo. Watoto wote unawakuta wako flexible.
Flexible.
Watoto wote unawakuta wana nguvu, watoto wote unawakuta wana akili. Sasa sisi tunataka kuazimia ifike wakati tuwapeleke watoto wetu mashuleni na watu wazima. Leo niambie mgonjwa gani anayeumwa mahospitalini huko, akiambiwa na mgonjwa, akiambiwa na dokta tukuletee nini, anaambiwa tukuletee pombe. Kuna mgonjwa anaambiwa hivyo? Lakini kuna mgonjwa anaambiwa tukuletee nini, anasema nileteni maziwa.
Asas.
Asas. Leo ukinywa sumu, cha kwanza unapewa nini?
Asas.
Mbona wakuongezei na kinywaji baridi? Si ndio anakupeleka motoni kabisa. Sasa maziwa yana uhakika, maziwa yana trend kwenye mwili wako. Kwa mimi nataka kuambia wananchi wa Iringa, Njombe, Makete na mikoa jirani yanayo trend pale kwenye Iringa, njoeni tunywe maziwa yenye uhakika.